Baada ya kutoka kutazama movie ya The Mystery, movie ambayo ilikuwa na kisanga cha mauaji pamoja na wimbi zito la kumezwa na kimbunga kisichojulikana wapi kimetokea na nini kimesababisha, na baadaye ukweli ukaja kujulikana ya kwamba kumbe ni kufeli kwa jaribio la kijeshi ndilosababisha madhila na madhara yale katika nchi ile, kitu ambacho kiliacha vinywa wazi wakazi wale na wakamezwa wote. Sasa tunakwenda kutazama The Girl on the Train, movie ambayo inamuelezea binti mmoja akiwa ndani ya treni kutokea kule katika jiji la New York, Marekani. Sasa vuta kiti, kaa, njoo kwa kutulia usikilize maneno. Rachel ameshaachana na mumewe na kwa sasa kila mtu ana maisha yake. Bwana ameshaoa na hivi sasa ana mtoto, huku Rachel akiwa bado yupo single na mpweke na mlevi, akizama katika dimbwi zito la ulevi. Yote haya ni kuhakikisha anapoteza mawazo juu ya mumewe ambaye wameachana naye. Mbaya zaidi, Rachel akiwa ndani ya treni kila siku iendayo kwa Mungu kwenda katika jiji la New York, anakatiza njia iliyo karibu na makazi ya zamani alipokuwa anaishi na mumewe huyo walioachana. Hivyo penda asipende, Rachel ataona mahali hapa na siku nyingine atamwona ex wake pamoja na familia yake, mkewe mpya na mtoto wao wakiishi kwa furaha. Kumbuka kwamba Rachel amezama katika dimbi zito la ulevi. Yes, kumbuka kwamba Rachel amezama katika dimbwi zito la ulevi. Yote hii anataka apunguze stress za yale mpenzi, pendo, mahaba, mahabati dhidi yake yeye na mumewe. Sasa kwa sababu hii Rachel anaamua kupunguza mazoea ya kukatiza katika eneo hili zaidi zaidi, anaona majirani zake, na hapa ndio anapoiona familia ya mwanamke Megan na mumewe Scott. Just imagine familia ambayo Rachel anaamini ni familia perfect yenye mapenzi ya dhati. Basi anaitazama kwa macho ya wivu sana. Unaujua usda wewe? Sasa ndo kitu ambacho kina apply kwa Rachel hapa katika familia ya kina Megan. Swala hili linamkwaza sana Rachel. Baadaye anapiga zake vyombo na kuzima. Anapokuja kuamka ana hangover ya maana, majeraha mwilini na hakumbuki nini kilitokea jana yake. Twende na maneno Girl on the Train katika Tupo Digital, na msimuliaji wako ni Amedeus Somi, mtangazaji wa taifa. Na sasa tunakwenda katika level za kimataifa zaidi. Mara kwenye TV anaona habari, yule mwanamke Megan anapotea na anahofiwa amekufa. Kwa sasa hapa ndio Rachel anashangaa kweli kweli. Kwanza kulitokea nini jana yake mpaka kaamka na majeraha? E bwana, na kitu hiki ni kitu gani kimemtokea yule Megan alimuona mzima anamsaliti mumewe? Basi anatoa taarifa polisi juu ya kile anachokijua kumuhusu Megan, lakini ana ajabu polisi wanaanza kumshuku mwanamke huyu kuwa huenda ni yeye ndo amehusika na tukio zima. Kwa nini? Ukweli wa mambo ni upi? Cheki mzigo huo wa kufahamika kama The Girl on the Train.